Hapa ambako niko sasa hivi, ukiwa unatizama maeneo, ni shawahi kufika hapa tena mara nyingine, wakati mzee alikuwa bado yuko mzima na tukazungumza naye. Hapa ni kwa mzee ambaye ametuacha, mwami wa asili za Kibembe, mzee A'OLOELWA. Na kama unavyoona watu wakiwa wako hapa msibani, hili ni swala ambalo linagusa takriban Wabembe wote duniani na sio Wabembe tu, hata mataifa mengine, kwa sababu alikuwa ni mzee ambaye alipigania sana kunyoosha misingi ya asili ambayo ilikuwa inaanza kupotea na kuifanya iimarike. Tulimstiri katika maisha yake ya milele maeneo ya Fizi, na historia ni kwamba mzee ni mkubwa sana, alikufa na miaka mingi ambayo sio rahisi kwa vizazi vya sasa hivi kufikisha miaka 162 mpaka sasa. Maana mwaka jana tulipokuja kuongea naye alikuwa na 61 nafikiri, na mpaka mwaka huu imefika 62. Alikuwa amekula chumvi nyingi sana, sukari za kutosha, na hii inanipa picha kusema kwamba wakati mtu unashindwa kufuatilia na kutunza asili yako, basi utapotea. Endelea kuangalia Tanganyika TV kwa updates zote utazipata hapa hapa. Usitoke pembeni ya TV yako, tuwasikilize baadhi ya watu ambao wanamjua mzee vizuri, na utasikia hiki ambacho wao wanasema kulingana na mzee jinsi alikuwa akiishi na kutunza asili ya Mbondo kokote duniani. Asante.
Bon, kwa jina wananiita Mbelo Alonda Mwami Celestin.
Wewe ni nani?
Mie ni mkaaji wa Lweba, kapita wa Lweba ya 4 pale, lakini huyu ambaye amekufa ni mmoja wa jamaa letu.
Unamzungumziaje mzee A'OLOELWA?
Acha nitangulie kwanza na shukurani zangu za dhati kwa mzee ambaye ametuacha, ambaye ni A'OLOELWA. Naenda muita baba wa asili. Tunamjua vizuri kupitia asili, na kwa kweli alitusaidia katika mambo ya asili, akatujenga katika asili na tukaelimika katika asili. Na katika asili ambayo alitusaidia, hata Ubembe wote ukamwona ni wa muhimu katika mambo ya asili, na alisaidia Ubembe wote asili. Walikuwa tayari wameshaupoteza asili muda mrefu, yapata miaka 40 wamepoteza asili, lakini alijikaza kwa kurudisha tena asili katika Ubembe.
Unahisi nguvu ambazo alitumia sana kutengeneza ile asili na hivi ameondoka, itabakia ama ndio itapotea kabisa?
Asili itaendelea kubarikia kwa sababu baada ya muda mchache tu ambayo imefanya hiyo kazi, ameacha ameandaa watu 22, na wale 22 mkakuwa mmoja ambaye ameachia madaraka yote kama vile mkuu wa wenzake
Ambaye ni nani?
ambaye ni Nyange Msimbwa.
Sasa hivi mzee A'OLOELWA tayari ameshatuacha, unawaambia nini sasa jamii yote ya Wabondo ambao wako na kuangalia sasa hivi duniani kote kutokana na msiba huu?
Nawaambia kwamba tunao manunguniko makubwa tu kwa kumpoteza mzee huyo, ya kwanza. Cha pili ni kuzingatia yale mafundisho yake ya asili. Tujue ya kwamba asili ndio umuhimu, ni lazima tuzingatie asili. Cha tatu, sisi kama vile jamaa na kulingana na kazi ambayo aliitumika kwa ajili ya Ubembe, tulienda muandalia zawadi ambayo zawadi tunaiita sertifika ya ulinzi wa asili.
Mimi najulika kwa jina la Asa Alonda A'OLOELWA Ansimbwa.
Asa A'OLOELWA inaonekana ni mmoja kati ya watoto wa marehemu mzee A'OLOELWA,
Mimi ni wa mwisho kati ya watoto wa mzee A'OLOELWA.
akiwa kama kiongozi mkuu wa asili, mwami wa Babembe. Unamjuaje mzee A'OLOELWA?
Yeye njo mwami wa kwanza mubami ya asili ya Babembe. Kati ya hii zone yote, territoire yote ya Fizi, yeye njo mkuu wa benzake bote.
Na kifo chake unahisi Wabondo watapungukiwa na nini?
Wabondo wanapungukiwa sana juu wanapoteza mkuu wa mashauri, mwalimu mkuu, bali niseme ni kile kitabu yenyewe wanaandika mu Biblia Hiki kitabu njo mwalimu mkuu, na hiki kitabu kwa leo kimepotea. Babondo wanapoteza kitabu kikuu sana.
Bapashi bangokemba bake ba ochu. Baongile eno babete ba ochu ni tabe. Ebi baongile eno yana oma na bazingi te mwenda bo olo ano mbaka baongile eno. Baongile eno taba ele holonge. Inde tapato bango kembe bo. Wakati tu mokembe bo bali kiungo bya ngeni ikeba misingi yabo. Ele ba mweni asona ba emine ele angene ba itibile batumie. Bana qui chante son pays et ses peuples. Ni mwapasha mongo kemba yenu ese. Etibi ni kilomba ini wikoko na lobebe. Wawale mushineta netamba wale ngana mo wakongwe nepopo. Manake nile mokemba yetu ese. Lotete olombia lombia umala umatolombia tete. Manake wapasha olombia obe ese. Lomba kabito olombia shi okabili bilebwa byoshile. Na bechu tolo poteza etu asili. Il y a tout le monde en français, dit bon, l'arrivée des Blancs en Afrique fit donc une calamité au peuple nègre. Nibu yo la ba Congo Afrika, de lucha magumu molo manga au population ya Afrika. Malere manake mange ngena manga. Balo shika etu beni, balo shika abo asiri, bana mwana nibo, yabo abo asiri po isambe, yabo ibangeni de kumbe, lebeli to kwesha, nito ngecha magumu mamanga. Na bibyo wana abudu masi asili obe magumu obe tamashiwe uendelea magumu manga. Ya to mana mbele ba tenda bino, c'est impossible de songer à un développement à long terme si l'on n'est pas authentique. Ne bien oma ilenganya maendeleo madumu dogo ngoto na asili. Bia oma. Nanga toto la asili lombaka tulimaka tuinge maendeleo ma oma. Lombaka bile yepata bili pata eto asili. Tuende ibia potopoto. Na bata ndalonge bino. L'environnement est l'interprétation des trois éléments. Qui est abiotique, optique et culturel. Niyo olungu ibo no botole ne balo bwete makambo masato. Bitu bilo manditete na bile obanditete. Sasa yoshi obwele bilo manditete ekibasiri. Itenda shiro yo bandi hono. Bine ngini motenda eno ni motenda ano ala nzunzu watenjire o akile ala zamani itabele. Sasa tatunikewe inge mngani bikyole watenjire akile ala manake ebyo shobwe ni omo mutete byobe mone etu ele bilake na ele bilake.
Nobongo itetu eli bilake na eli bilake ufumbuwe. Nanga bana bamuchwa banga banene bakombe bya ngoma. Manake bo banga maitete ya bitu bilase na bitu bili wikulu. Bili momonwa na bisili momonwa. Ijo toma bami babi umbwa utwa banga banene bakombe bya ngoma na mietenge. Nanga emwete apotopoto asa moyo msenge mwami. Nobo muwasa endele ele potopoto ule mpumbafu. Lombaka tole muwashe ale mochoko nobo washe wangu nkombela asa. Ule munkombela asa lombaka aende ikole. Inde imia. Ijo soma mwami wapinjamo na ndibo. Ewe iya angapango ange pangwikengelea. Asibwe mwami wengwe nibata ele tuyake asota. Mwami wengwe naka ete maso. Ni twa ema e twa ema twa ema twa ema e. Nanga to tiana mboka. Mzee atendini bohano halaba otuwetu nabe ni mamo na nyonyi bya bale mo ena hano olumbaka lwilo chanibo chotorasi asi nenga mambungwa watendo uja wayikoko na lubebe waya mushineta baita belese
Etonyeme.
mwami eka ba mbungwa
Kitabile ese ibalo ike nibo
ah bada ni mtende na mwa ese na mwa ebalo ese na batu atabile ya chika e tabele na abo bembe ta ero chika longe taro okwa tato okwa longe mzee olafika yini asili leo aswa mbashinyaka mwimana mbashiminzi mwimana mbabongwe mwimana mbashilambo mwimana byose obembe byose kila bantu bashina chemichemi abo yabo asili uze ukona byabo akone lakini mzee ashika ipadeni na mwa ese kimwa Mungu watendo la wao.
na kila mwana wa mbondo oungwa leno choi amanye nibo bino twaingela mwaa wababondo iombolwa wiyolela bobembe bomone ate bobembe na Kongo emone ate bilya Kongo banu kitabelese ibalo nao yao kache ya kenyo aende nselende aichole nayo nao nyemia ya kenyo ayo enda e maki lumbaka ya bonge bonge o makinjita mabunde o upatalo o na bwami bwashika bwaimana mbobembe A'OLOELWA asikamaliza nabechu totomi atebilya banga banene bakombelwa ngoma na etengi tatole na boba bwomuntu obe serikali wa achwa ole bene asili ibene ese obe administrateur de territoire obe chef de groupement obe chef de secteur tole obanda na bwami na oya mto ondiela obwami bwami abo bonge bolo cheo benu kitabelese tatole yano ibisa na bino kila bato bale na abo asili kila longo ele na abo asili ele nkongo na yaheshimia abo asili lomba kaba bondo basi babo chiminya asili abo ni atoma tabasi emo manya longe nibo asili akubeo ama bami banga banene bakombela ngoma na mietenge tabaleo na bwami ibo nibo motenda a ochi ochi ababondo tochochola ya mochu meshi na tobeki ano makalu yale echaewe ni shika pelo chose ano ababondo na Fizi ele yabana ba Fizi na yo sikala iba mboka yabana ba Fizi nukitabile ta ole nkani wachwile mbo otonyaka eno ese ele ese alo sikaka bashi olo weto naba oo naba chinaleto naba maneto nabanga banene bakombelwa ngoma na miitingi kwa bibyo mwana wa Fizi alale alo asebesebe alale alo iyungwa nibo nilemia tomboka lumbaka nkeni tanacho tawala mboka banu kitabile nambe batendile nibo etolo nabo nyemene namake manando batwa makokela ole wabocho na ano twashika twabyala lembelembe abatu Fizi taela lembelembe amatongo omubocha Fizi lembelembe amatongo manake bibyo amukacha Fizi ilongolalo ema yalotenda nibo Fizi asila lembelembe abatu lumbaka matongo tamoku yana batonu kitabele wabibyo twakocha obana bose babondo Balosangwa witoshika monima wetu wa bami basili Mbobembe.
Ichanga eyo yashikachile tikilomo bechu bose na wachichini bwabuchi bumwami banake bose babunjilwe, bangi bayakilwa malumya, bangi bachwitelelwa muntambalano, lakini utatengichi umbu unchu namwene ombi witaka nibu ewashikale ailole ale asiri betu tule bana bitombo, lakini shiulwa ishi sukumanga bushimimbi ini bino nabutilwa bushimimbi. Twashima tu abushimimbi mintu bana binacho wakati wande banake bose babunjilwe nge wabela asangwa aponyo aya uli nge ule shiki ichoto a bashi mumbili matu ya i matu ya i oni ngini no yakwe no ngini yakwe, lakini tabachulu umewe bashi aula wishika aimi asiri wakati wake batu babele ba emungu uno wakati unashimane nini etanalole nuweza shishiweze nge mumu mwani mulila kila saa shishiweze nabami nabashula bala bichubu cha baleka uweza lani luko, lakini nichino weza lumbaka iyabe obo ubanda nane na ine inanaweza ila talishibe nibu tushitende nibu ine nuweza ni muna mwene ombe tu nanile muna ewe.
Naam, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, nikiwa niko Fizi Center. Haya ndio makao makuu ya tarafa ya Fizi, na hapa ambako niliko ni kwenye jengo kuu la zamani la serikali hapa Fizi, na hapa ndiko ambako mwili wa mzee A'OLOELWA alipokuja kuzikwa kwa maisha yake ya milele. Unavyoona asili haiwezi kupotea. Wabembe ni watu wenye asili na asili ndio ile ambayo inafanyika hapa. Sala ya mwisho imefanyika hapa ikiwa ni asubuhi baada ya kumzika mzee jana, na sasa safari ni kuanza kushuka maeneo ya Baraka ambako alikuwa naishi. Endelea kuangalia Tanganyika TV ikiwa niko Fizi Center, Rajab Kiza Kabonga, the one and only town, na KM the Pro Elfas Kibenge akiwa yuko nyuma ya kamera. Hii ni Tanganyika TV.